Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari. Na sasa ni wasaa wa Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Shirikisho la soka nchini TFF limeingia makubaliano na kampuni ya KIDC kwa ajili ya maendeleo ya michezo kwa vijana hususan wasichana kutoka kwenye shule za jiji la Dar es Salaam. Yahaya Mohamed na taarifa hiyo.
Shirikisho la soka nchini TFF hii leo limeingia makubaliano ya miaka miwili na kampuni ya Kikorea ya Korea International Development Cooperation Center KIDC kwa ajili ya maendeleo ya michezo kwa vijana hususan wasichana kutoka kwenye shule za jiji la Dar es Salaam. Rais wa TFF Wallace Karia na mtendaji mkuu wa KIDC Young Dek Klo wamezungumzia makubaliano hayo.
Lengo kuu la makubaliano hayo ni mashirikiano kati ya TFF na KIDC, Korea International Development Cooperative Center, na Hong Mi-young BO Foundation katika kuhakikisha inaendeleza maendeleo ya soka la vijana nchini hususani katika soka la wanawake. Ni vijana lakini vijana wa kike. Makubaliano haya tunaingia leo hii yatakuwa ni ya miaka miwili, ambapo KIDC mpaka kufikia mwezi huu Disemba itakuwa imeleta wataalamu wapatao 30 kwa ajili ya kuendeleza programu hiyo. Programu hiyo inatarajiwa kuanza katika shule za sekondari za mkoa wa Dar es Salaam za wanawake ambazo ni Fountain Gate Academy, Chang'ombe, Jangwani, Kibasila, Benjamin Mkapa kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo baadaye itaendelea katika mikoa mingine.
Sports is a hope and dream for young people in the world. Young people, they are inspired by spirit of sports such as fair play, competition, and respect.
Kampuni hiyo inataraji kuleta wataalamu wapatao 30 katika kipindi cha mwaka mmoja ujao, ambao wengine watafanya kazi ndani ya shirikisho katika kitengo cha habari na ufundi.
Kimataifa, klabu ya Everton imemtambulisha rasmi kocha wake mpya Carlo Ancelotti. Taarifa na Edgar Kibwana.
Klabu ya Everton imemtambulisha rasmi kocha wao mpya Carlo Ancelotti ambaye amesaini mkataba wa kuitumikia timu hiyo kwa muda wa miaka 4. Carlo Ancelotti baada ya kutambulishwa rasmi mbele ya waandishi wa habari amezungumza akisema kwamba baadhi ya nyota kama Moise Kean mwenye umri mdogo anahitaji kukua kiweledi ili aweze kutimiza ndoto zake. Carlo Ancelotti pia amemzungumzia nyota wa zamani wa timu za PSG, Manchester United pamoja na AC Milan Zlatan Ibrahimovic akisema kwamba anatamani wafanye kazi pamoja kwani wawili hao walifanya kazi pamoja katika klabu ya PSG. Mkataba wa Zlatan upo chini ya wakala Mino Raiola ambaye yeye ataamua ni wapi Zlatan atakwenda baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya LA Galaxy ya nchini Marekani. Carlo Ancelotti alishuhudia mchezo kati ya Everton dhidi ya Arsenal na mchezo huo kumalizika kwa suluhu, huku akitarajiwa kuanza kibarua chake dhidi ya Burnley katika mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Goodison Park siku ya Boxing Day.
Mwisho wa taarifa za Viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi, nikutakia usiku mwema.